Hamjambo, natumaini ya kwamba mmekuwa vyema na mmeshinda vizuri sana, na ni jioni ingine mzuri ambao ni Sabato takatifu ya Mungu wetu aliyetuumba sisi wote. Kabla tujasema mambo mengi, tungependa kwamba tuinamishe vichwa mahali popote unaponitazama ili tupate ombi na Mungu atusikie malilio yetu, na tunaomba. Mtakatifu anaishi juu mbinguni, Jehova Adonai, Jehova Ebeneza, Jehova Nisi, tutakuja mbele zako Yehova Jireh. Sisi ni wanadamu tu, bali ulituumba kwamba tukuabudu. Tunakushukuru kwa sababu umetulinda vyema tangu asubuhi mpaka jioni hii Kristo. Sabato lako mmekaribisha kwa juu mbinguni, nasi tumekaribisha hata ingawa tumechelewa, bali tunaamini kwamba utakuwa pamoja nasi Kristo. Anayetutazama Kristo, naomba kwamba umponye, umlinde na umjibu maombi yake anayoomba jioni hii Kristo. Naomba kwamba kuwa pamoja nasi tunapoenda kujifunza mambo zaidi kuhusu wewe Kristo. Naomba kwamba nguvu zako zikuwe pamoja nasi, nimeomba na kuamini katika jina lako. Amen. Hamjambo wapendwa, natumaini ya kwamba mko salama. Mungu amewalinda vizuri sana, na ni jioni nyingine mzuri kwetu. Tunasema kwamba ni Sabato takatifu imeingia, na watu wanastarehe, watu wanapumzika, na watu wanashangilia na wanaimba pamoja na Kristo. So tunakukaribisha mtazamaji ambao unayetutazama ya kwamba jua kwamba Sabato takatifu imeingia, jitunze mbele za Mungu kwa pamoja na watu wa mbinguni wanapoabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hivyo jioni hii tungependa kwamba leo tukaribishe tujifunze machache tu, kwa sababu leo watu wanaenda kupumzika. Tungependa tujifunze machache tu ambayo inasema kwamba tumlilie Bwana wetu. Tumlilie Bwana wetu. Na hii tutaanza kujifunza kuhusu Yoeli ama Joel. Joel chapter 2. Joel chapter 2. Joel chapter 2 verse 17. Joel chapter 2 verse 17. Maandiko yanasema, hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani wasema, kati ya watu yuko wapi Mungu wao? Anayenitazama, hili ni swali linaloulizwa Wakristo wakati Mungu wao hajawajibu. Watu wa dunia wanaulizanga, wapi huyo Mungu wenu? Wakati huu, wakati tuko na shida na hii ugonjwa na shida mbalimbali, mashamba yamekataa, hakuna chakula, hakuna kazi, vitu nyingi, ndoa zinahangaisha watu, kwa barabara tuna maajali kila mahali. Na hii jambo tunakuta kwamba linakumba mpaka Wakristo. Na hii swali linaulizwa, wapi Mungu wenu? Naye nami nauliza swali, ni wapi tumekosea Mungu mpaka ulinzi wa mbingu hatupati? Jana tulijifunza kwamba Mungu wetu hupeana watu wake malaika ili awakue, ili malaika kuwe pamoja nao. So tuna mahali tumeenda vibaya kwa sababu ulinzi wa mbingu inaonekana kwamba umetolewa. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu nimekuja mbele zako na inatazama ili ukuwe mkakamavu, soma maandiko, omba, imba kwa pamoja, kuwa na furaha, na mbingu tutafurahia na mbingu itashuka kuwa pamoja nasi. Mungu aliahidi, tumesoma kwamba makohani ambao ni the priest ama pastors, wahudumu ni watumishi wote wa Mungu, wanaitwa waje pamoja ili wakuje katika kanisa la Bwana ama katika mahali pa kuabudu, ili wamlilie Mungu, wakiuliza Mungu kwamba Mungu, kwa nini unawacha urithi wako unapata aibu? Sisi ni urithi wa Bwana, na tunapohangaishwa na dunia hii, sisi watumishi wa Mungu tumesema kwamba hatuwezi kubali aibu ipate watu wa Mungu. Na tunasema kwamba jioni hii mahali huko, ningependa kwamba kati patakatifu na madhabahu. Hii kumaanisha kwamba hii ni hekalu. Juu tulikuwa na hekalu, ale pale kwa hekalu tulikuwa na mahali pa madhabahu ambao mtumishi ama kuhani alikuwa anaenda anatoa Kuhani alikuwa anaenda anaingia kwa hekalu, alafu anaenda mbele kwa madhabahu ama altar kwa Kiingereza, alafu anatoa dhabihu ama anatoa malilio ya watu wa Israeli na Mungu anamjibu. Na hii tunakuta kwamba mtu wote anaweza fanya hii jambo. Kwa nyumba yako unaweza tenga mahali ama nafasi kila wakati jioni unaabudu Mungu wako, unamuomba, unamulilia. Na unapolilia moyo wako na watu wako, pata kujua kwamba lazima ulilie wenzako pia ambao wako mbali ama pia hao pia hawasomi. So tungependa kusema kwamba tunapomlilia, tuna mtumishi mmoja wa Mungu mmoja anaitwa Zakaria. Zakaria alikuwa anapenda kwenda kwa madhabahu za Mungu kila wakati, kila wakati akimlilia Mungu. Na hiyo inapatikana katika kitabu cha Luke chapter 1 verse 11. Luke chapter 1 verse 11 inasema kwamba Zakaria alipokuwa akitoa madhabahu, malaika yamtokea ikamwelezea kuhusu mke wake Elizabeth ya kwamba amepata mimba. Tunakuta kwamba wakati tunamlilia Mungu na wakati tunapomlilia na kumuomba Mungu hutuma malaika ili akuje ajibu maombi yetu. Tuna watumishi wa Mungu Bwana ambao waliomba mambo mengi na wakapatia Mungu majina mengi, majina za furaha. Ukiita Mungu na hizi majina, Mungu furahi. Ukiita Mungu hizi majina, nataka kuelezea mwenzangu, Mungu wetu anaishi mbinguni, anatoa malaika, anawauliza huyo mtumishi anasema nini? Ameniita jina tamu. Ningependa kuuliza mpendwa, Mungu wako unamuita na jina gani? Tumlilie Mungu wetu. Unapomlilia, unataja Mungu wako na jina gani, mpendwa? Tuna majina tofauti ya Mungu. Kwa mfano Ibrahim, katika Genesis chapter 1, chapter 21 verse 33, Ibrahim alimuita Mungu everlasting God, Mungu ambaye hana kikomo. Mungu akisikia hii majina anafurahia, anashuka na uwezo wako wote mpaka kubariki. Tunaona kwamba alibariki Abraham. Abraham alipatia Mungu majina matatu. Jina la kwanza tumesema kwamba everlasting God. Jina la pili akampatia jina inaitwa kwamba Jehovah Jireh, Mungu anayepeana. Baadaye wakati tumekosa, ita Mungu na jina yake ya kwamba Mungu anayepeana, Jehovah Jireh. Tunakuta kwamba Mungu alipatia Ibrahimu mwanakondoo. Instead ya kuchinja mwanawe Isaka, Mungu akapeana kondoo, mwanakondoo, ili amchinje kwa niaba ya mtoto wake. So tuite Mungu na majina matamu matamu ili Mungu akuje pamoja nasi. Jina la tatu ambao Ibrahimu alimwita nayo Mungu ni katika Genesis chapter 18 verse 12. Adonai, my master. Mungu anapomsikia unamwita kwamba mdosi, boss wangu, mpendwa, mbingu furahia. Unapomlilia Mungu, kumbuka ni jina gani unalolitaja mbele za Mungu. Tuna Moses. Moses hakumjua Mungu wakati alikuwa Misri. Mungu akamuuliza akamwambia kwamba Musa leo alipomuuliza nenda niambie Waisraeli unaitwa nani? Mungu akamwambia mimi naitwa mimi niko ambao niko. I am who I am. Baadaye Mungu anapenda kumvuta na majina kama hayo ya kwamba ni Mungu ambao yuko yule yuko, yaani Mungu ambao hana kikomo, ako kila mahali, ako kila sehemu, ako kila siku, na anabadilika kila wakati vile jinsi anavyoitaka. Mtu wa tatu ambao alinifurahisha, jina la tatu ambao Moses alipatia Mungu Jehova, ingine akampatia Jehova Nisi. Jehova Nisi ni majina matamu ambapo unapoita nayo Mungu mpendwa, Mungu furahia. Jina lingine ambalo linanifurahisha ni wakati wana wa Mungu walipoenda kwa vita, akaitwa Shalom. Na hii tunakuta kwamba Shalom ni jina tamu ambalo linapendeza Mungu na inapoitwa. Na hii iliitwa na Joshua chapter 6 verse 24. Jehovah Shalom, Lord is our peace. Wakati tunapohangaika kwa dunia, ita Mungu ya kwamba Mungu wa amani, Mungu wa amani, atafurahia. Mwenzangu, ita Mungu na majina matamu matamu, majina matamu matamu. Tunakuta kwamba Jeremiah pia alikuwa nabii, akaita Mungu kwamba Mungu haki yetu, Lord our rights.
Baadhi kama unahitaji haki katika dunia hii, ni Mungu ndio ako na haki zote. Yeremia aliita Mungu Mungu haki yake. Samueli alipoenda kwa vita, na hii tulijifunza mwezi wa tatu wakati tulikuwa tunajifunza kuhusu stewardship.